Of Wing Universal Cloud Data Systems. Are you a SACCO, rent collection agency, benevolence group, investment group, or any other group? We are introducing to you a cloud-based management platform commonly known as
Winguni.com. Ama?
Yes, Winguni.com. In this platform, there is no need of investing in expensive equipment. All one needs is a smartphone, a desktop computer. The platform supports multi-currency transaction. Besides group official, members and tenants can log in to access their data. The platform is very affordable. For security and continuity, the platform transmits data backup to your Google Groups Drive every week. The platform seamlessly integrates to M-Pesa for those groups whose members remit funds via paybill number. For use and login credential, please visit www.winguni.com or send an information request email to winguni@winguni.com.
Yes. Hello my country people, this is Director J. Kama kawaida atusemaga shukran kabla. Na pia tukimalizia, asanteni sana manze kwa kila mtu ambaye ako hapo amekuwa akisupport, akishow love manze. We appreciate a lot. Before we go anywhere ama before we do anything, make sure you have subscribed to Suzy Show, Suzy Show TV. I'll tell you more about it, but not now. Saizi niko na my one and karibu sana. Tumekungoja hapa, tumekungoja.
Karibu sana. Nilikuwa nimechelewa mahali.
Lakini one thing nasema mbele ya mafans wangu. In my all, yani all of my career, sijaipata mtu akaniruhusu kukalia kiti chake kwa ofisi lake. Mungu akubariki.
Hiki kiti hiyo ndio kazi yake.
Ile siku Mungu Ile siku Mungu ananibariki na ofisi yangu, wewe ndio utakaoibariki.
Kuhudumia wananchi. Asante.
Asante sana.
Asante.
Na upande wa left hapa niko na madamu. Sasa ni nini unakaa huko?
Niko poa.
Tuko na Rose hapa. Tumekusubiri kweli.
Poa.
Na Rose alikuwa na mawili matatu alikuwa anataka kukuambia. Nikamwambia wacha tu ufike ndio aweze kuzungumza naye. Rose, karibu hapa hivi ndio uweze kuzungumza naye kwa karibu. Tafadhali. Yes. Yes.
Karibu sana Rose.
Asante.
Tulionana kitambo, siku zimekimbia. Lakini habari ya utokako?
Kuko poa.
Mema kabisa. Sisi hapa ni wazima. Nimekuwa na shughuli mob lakini sasa hivi nimezipunguza punguza. Niliposikia mko huku nikasema acha na mimi nikuje. Tuungane kwa pamoja. Niambie pastor.
Niko poa. Nimekuwa pia na mawili matatu pale. Vile nimetoka nyumbani nikakuja sikuwa na feel poa. Lakini nashukuru Mungu kwa yote. Sasa nilikuwa nataka at least, unajua vitu mingi nikifanya siwezi nikawacha nyuma. Kwa sababu kama ndugu yangu hapa Director J amenishikilia sana, wewe pia umenishikilia sana, na siwezi fanya vitu kinyume na nyinyi ama ni yani nikimbilie maneno, na inatakanga wale watu mmetembea na wao wajue, kwa sababu sasa Ezekiel amekuwa akinithreat sana. Na anaomba namba, ako na kuna line nyingine ako nayo ya Airtel, ako na line ya Telkom, ananipigia nazo, ananitumia message, anakaa sasa, unajua anaongea ni kama anakumbe, anaongea tena ni kama ni matusi Daniela. Na sasa penye imefika saa hii sitaki kusema sasa na mdomo ati naenda kwa sheria. Sasa nataka kufanya na matendo kwa sababu
Nikuulize, unataka kumshtaki Ezekiel? Sasa
Nimeripoti, niko na ombi, ila nasikia bado. Kwa sababu hakuna vile mtu anaweza kaa akikuthreat na ulimwachia kila kitu.
Sasa hizo threats ambazo anakupatia wewe, anakuthreat za kukuua, za kufanya nini, anakuambia aje?
Ya message ya kwanza alinitumia. Ni vile hata hatujakumbuka kuchukua hiyo simu. Alinitumia akaniambia ati akinipata na mtu yeyote anahusikana kama ni mtu kama mwanaume, Atatumaliza sisi wote. Aya, hiyo ingine akasema, akaniambia ati nisione ni kama niko mbali sana na yeye, anaweza fanya kitu yeyote yenye anataka. Amenitrack, anajua penye niko. Na sasa unaona na Daniela na yeye alikuwa ananipigia simu.
Nani akupiga simu wewe, achana naye.
Haya, nimeachana na yeye.
Mhusika mkuu hapa ni Ezekiel. Unasema kitu cha kwanza alikuwa anakuambia asikupate na mume mwingine.
Yeah.
Na bado na kutrack.
Yeah.
Sasa wewe unataka tufanye aje wewe?
Daniela alisema, acha niachane na hiyo story ya Daniela. Ezekiel mwenyewe anasema
Ulikuwa unataka aje?
nilikuwa nataka akatazwe ama mjue hii story. Unajua saa hii sitaki kufanya vitu chini ya maji. Nataka kila kitu ikuwe kwa mwangaza. Nilikuwa nataka nje ajue, si unaona sijakuwa hapa for long.
Sasa acha nikukatishe na si kwa ubaya, naomba unisikize.
Na wewe. Niambie.
Rose, ile ndoa ni yako na hakuna njia ya kwamba tutairuka hiyo ndoa. Hiyo ndoa bado ni yako mpaka ule wakati ambapo itakapofunjwa, still ndoa bado ni yako. Na unaposema ya kwamba Ezekiel amekupatia threats, Ezekiel yuko hapa ili tupate apate kujitetea. Yeah. Na
Si je niende hiyo simu basi pasia on.
messages sasa kama ameziandika, kuna njia nyingi mtu anaweza akaandika message. Anaweza andika message kama ako na mahasira zake. Lakini ingekuwa ni vema sana kama Ezekiel, kama ndio.
Hata tungeonyesha hata hao mafani hizo ma message, si ndio je?
Ndio. Lakini hata ukiwaonyesha mafans ndio ni wako, lakini hawatausimamisha ndoa yako.
Kweli.
Na mimi naomba hivi, ikiwa ni uwezo kabisa, ache Ezekiel akuwepo, ajitetee.
Hauwezi mkataza wewe kama mimi si yuko.
Na inafaa ni mkataze ukiwepo. Wewe mshtaki ukiwepo na mshtakiwa akiwepo, itakuwa rahisi sana kutoa mashtaka hayo.
Mimi hata ile kitu basi ilikuwa imefanya mimi nikuje hapa, si ati nilikuwa nataka sana mtafute Ezekiel. Cause anatafutwa anakuwa na kiburi sana. Nilikuwa nataka mjue ya kwamba hizi vitu zote amefanya, hizi threat zote. Na sasa unajua nikichukua sheria saa hii kama sasa utapata hata kama unaona sasa kama kwa watoto nimeanza kuenda kwa sababu hataki kulipia watoto school fees, hataki kujua, unaona? So hii kitu nilikuwa nataka nikifanya msione ni kama nimeenda kinyume na nyinyi, kwa sababu tumekuwa na nyinyi sana sana. Kwa kila kitu tumekuwa na nyinyi, hamjai niachilia. So nilikuwa nataka tu mjue.
Lakini Rosemary, mimi ningependa tu nikuambie hivi. Kama hamko in good terms na yeyote yule, hakuombei mema. Kama mko in good terms. Sasa Ezekiel kukupatia threats, hii ni kawaida. Ni kawaida ya hizo threats. Acha yeye mwenyewe tumpate, aje atueleze ni nini anachohitaji. Threats zingine labda ni za kuomba msamaha.
Lazima aitwe. Lazima akue. Si unajua ni mtu wa furugu tu, mtu wa funjo, sasa mnamuita hapa.
Lazima akuwe. Katika hizo fujo zake zote ndio mali suluhu inapatikana.
So, okay, Mr. Counselor, you prefer uwezi ongea na yeye peke yake, labda umsikize
Yeah.
So huyu hata nikimweleza kidonda bado kipo, akijatibiwa, na kinatibiwa nao watu wawili, ni Ezekiel na mke wake.
akwambie vile. Rose, it might be hard kumuita, lakini if it is the only way, then we use it.
Sawa, lakini mi venye nilikuwa nakuja hapa sikuwa natarajia Ezekiel, nilikuwa nataka tu niwaambie, ndio saa mkisikia ako ndani msiseme mbona Rose anafanya hivi na hajatuambia na mmekuwa na nyinyi. Unaona?
Sasa hata umweke ndani, mimi pia niruhusu basi niseme. Hata umweke ndani, believe you me, sisi hatutakuwa na shida yoyote kwa sababu he is your husband. Hata kama he was, still he is.
Yeah, not he was.
Eh.
Hadi hivi sasa ni mke wake, kwa sababu cheti bado kina read.
Ex.
Bado kina read.
Serikali ama kanisa ama tradition haijavunja ndoa yao.
Rose, if you think it's the best way, Pastor.
That is the only best way. That is the best way. Because ili huyu apone, Ezekiel awepo.
I want to get it from her. Rose, do you think you... No, usiweke tu ile ni sawa kwa sababu umelazimika. Tafadhali. Is it okay? Kwa sababu pia hata kama hizo messages ziko, unajua kama unasema unaweza endea hiyo simu ni sawa.
Mimi
Before akuje, kama atakuja, that is, kama atakuja unaweza zilete ndio ikuwe ni evidence hata kumwattack. Si ndio, Pastor? Yeah. Ikuwe na sasa ndo hata jitoa pale. Alafu we are here. This time round hatumuogopi.
Hiyo sitaki hata kumuona na macho yangu.
Lakini unajua sisi kumuita Ezekiel hapa hatuji kumhukumu. Tunaita Ezekiel akuje tuponye hizo vidonda. Hiyo ndio haja yetu kubwa. Mambo ya hukumu na hizo vitu vingine ni serikali nitamsomea huu hapa hivi na hivi na, lakini sisi haja yetu, counselors are there to bring peace. That's our mandate. Yes.
Peace. Preach peace. Sawa. Unaweza mkola, Pastor?
Mimi nitampigia. Hata ingawa tangu ile siku hatujaongea naye.
Hamjaongea tena. Ama nimejaribu mimi?
Wewe sasa ndiye aweze. Wewe akisikia sauti yako ndio itakuwa mbaya zaidi.
Ajali alinipea hongo nikakataa.
Kwanza hii inamuuma mpaka inamuuma sana.
Sikukataa. Wewe pia alikukasirikia juu ya story?
Najua inaweza kuwa ndio hiyo. Inaweza kuwa ndio hiyo.
Unajua Rose hakukua. Nililetewa hongo bwana, laptop.
Lakini kitu nimegundua, Ezekiel anampenda mke wake.
Yupi?
Anakuletea laptop na asaidie watoto ama anakufurahisha?
Anampenda huyu.
Hapo ndo kuna kizaazaa.
Hazinaita.
Kwani ako na pesa ngapi hizo nani?
Eh?
Huyu mtu anajiona jamii.
Is your husband? Oh, you know him better than we do.
Ameharibika.
Pastor,
Ah, yes,
Pastor.
how are you my friend?
I'm fine, thank you.
Tumepoteleana sana. Kwani tulikosana ama namna gani ndugu yangu?
Hata ndio nimeshangaa kuona simu yako. Kwani ndio mnakubali maneno yangu? Nilileta zawadi hapo nikaona mmeniruka mbaya na nikaona mimi ni mtu mbaya.
Zawadi yako haikuja kwa mikono mizuri, that's why hatukuhesabu kwa zawadi.
Hey, mchungaji.
Na
Mimi nilikuwa na unajua nilikuwa nikae niongea na wewe. Sasa unajua nimefikiria umefikiria maneno yangu vizuri.
lakini hata bado nakufikiria kwa mazuri. Uko wapi sasa?
Mimi nimekuwa hapa karibu karibu hapa kwenu.
Hapa karibu na kwetu. Jamani, unaweza fanya hivi basi.
Kuna bibi yangu hapa.
Unaweza fanya hivi. Tunaweza kutana kwa ofisi. Please.
Oh, kwa hivyo umesikiza maneno yangu.
Naomba ukuje kwa ofisi.
Okay.
Surprise.
Ah, hiyo sasa nimefurahia kama ni ile mambo yangu itakuwa ni sawa basi. Wacha nikuje.
Ebu kuja. Ebu itachukua muda upi?
Kitu kama dakika 5 maana kuna kinyozi nilikuwa hapa nimemaliza kunyolewa.
Yes.
Hata ni kutoka tu dakika 2 niko na gari tu na dakika 1 nitakuwa nimefika kwako.
Ebu kuja. Ebu kuja.
Haya, last time walitoa gari yangu Saidi Mila.
Ilitolewa hapo nje.
Lakini ilikuwa imevunjwa, so sijui hapa ni wakora walikuwa, lakini hawakung'oa waende naye.
Bahati mbaya, bahati mbaya, lakini usijali baba, hela si mikononi mwetu.
Haya, wacha nikuje mchungaji.
Ebu harakisha basi bro.
Haya, sawa.
Kwani imekuwaje around?
Hiyo kiburi, kiburi imepanda.
Nashangaa.
Huyu mtu ananiprank.
Acha tumsubiri.
Anasema ati ako
Anasema ananyolewa around.
Kwani ananyoleanga kila siku? Alafu kuna uongo siku hizi, umenotice hiyo kitu. Nyinyi hamwezi jua.
ha, anaweza kuwa anatudanganya.
Acha tumsubiri.
Anaongea leo hii, anaongea hii.
Acha tumsubiri.
Anyway, sa kwa sababu ita take time, we can nitakata kwanza tumsubiri mpaka wakati atafika.
Itakuwa vyema.
Itakuwa sawa. Okay. Rose, wewe utatulia, si ndio?
Mchungaji, saa ingine nakuchokeshanga.
Inakuwa ni kawaida.
Guys, we have to cut. Mpaka tumsubiri. Akifika tutawaambia. Tafadhali usibanduke. Baki pale pale. True K and Kenya. Aha. Hello my country people. Yes, the guy I think is here. Amepigia pasi not more than, not less than 1 minute, ndio? Amesema anafika ndo anapaka. So nikasema wacha ni record before afike. Nasikia kama kuna knock.
Kuna knock.
Kwani hujafunguliwa gate?
Gate sasa haya masaa tunakuwa tunafunga.
Haya. Okay. Mimi ndakalia wapi?
Karibu sana. Asante. Amefika. Karibu mtumishi. Jamani, naomba nifungie mlango.
Asante.
Mke wako huyu sasa.
Mchungaji. Hii ndio ilikuwa unaniitia?
Hata nikakwambia surprise.
Ya nani?
This is our happiness.
Mchungaji.
Hii ndio furaha yangu sasa.
Mimi nina heshima na wewe. Hii ni nini umeniitia?
Basi sasa mkiwa hivi ndio sasa heshima yangu na nyinyi.
Mchungaji, hii hujanifanyia vizuri mchungaji. Mimi ninakuheshimu vizuri na mimi nilikuwa na shughuli zangu. Kwa nini unataka kukasirisha moyo wangu?
Sitaki nikasirishe moyo wako na sitakukasirisha. Siwezi nikakasirisha moyo wako.
Unajua huyu mtu ile kitu ananifanyia.
Huyu si mtu, ni mke wako huyu.
Huyu si mke wangu. Mke wangu ni Daniela. Huyu mtu unajua ile vitu ananifanyia sasa hivi? Wale watu anatafuta wakizunguka mtaani kuniharibia jina.
Sasa fanya hivi, hebu keti basi. Hebu keti. Karibu kiti.
Mchungaji, hii si heshima.
Karibu kiti.
Mimi siwezi kaa na huyu mtu hapa.